Naomba wale ambao umeandika maombi 12 na hivi ninavyoongea tayari umejibiwa ombi moja au mawili au matatu, na mwezi haujaisha.
I ask for those that you had written your 12 prayers, and as I'm speaking, one of your prayer has been answered, or two of them, or three, and the month is not even over.
Simama,
Stand.
njoo mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ya Elizabeth Emmanuel, natokea Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo.
Uliandika maombi 12?
Niandika maombi 12, nimejibiwa matatu.
Matatu tayari.
Ndiyo.
La kwanza?
La kwanza, babangu alipotelewa na ng'ombe watatu.
Ali?
Alipotelewa na ng'ombe watatu.
Ndiyo.
Nikamwambia baba usihangaike. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio anayeweza kujibu kila kitu.
Ukaandika nini?
Niliandika naomba ng'ombe walioibiwa babangu warudi. Lakini alikaa siku moja, ng'ombe aliokuta kwenye zizi wamesimama, wamerudi wenyewe, hakuna aliyewarudisha.
Wamerudi wenyewe. Pigia Yesu makofi. Aha.
La pili, niliomba nifungue genge. Kuna hela fulani nilikuwa nafuatilia, lakini nashukuru Mungu ile hela imepatikana, na mwezi wa pili tarehe 16 nitaanza kufungua hilo genge.
Aha, pigia Yesu makofi. Endelea mwingine, lingine.
La tatu, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo lilikuwa linauma kila kitu, tumbo linaniuma. Lakini nilipoandika maombi ile maombi 12, nikaomba Mungu, naomba huu ugonjwa upone na kila kitu nile, lakini mtume imewezekana.
Aha. Umepona. Pigia Yesu makofi.
Nimepona kabisa.
Mwingine maombi mawili aliyojibiwa. Amen.
Robert.
Ndio.
Kitu cha kwanza nimepata kazi.
Uliandika nini?
Nimeandika maombi 12.
Uliandika upate nini?
Nipate kazi.
Tayari.
Nimeshapata.
Pigia Yesu makofi.
Na ugonjwa nimeshapona, siumwi chochote baba.
Ulikuwa unaumwa nini?
Moto mgongoni ulikuwa unawaka na kitu kilikuwa kinanitembea.
Haumwi tena.
Siumwi tena baba.
Pigia Yesu makofi. Mwingine.
Iwe.
Tuambie amina.
Mimi katika maombi 12 niliandika ombi la kwanza, naomba mume wangu abadilike aje kanisani tuweze kufanya ibada wote. Na leo saa 11 akaniambia twende mke wangu kanisani.
Leo amesema twende.
Twende, na yuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko kule.
Amekaa kule. Unaweza kumuita?
Ndio.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo mume wangu. Nakupenda sana.
Si anaitwa nani?
Abdalla.
Abdalla. Njoo Abdalla. Pigia Yesu makofi. Hani wake anamuita hapa. Njoo hapa. Njoo hapa uje na Abdalla wako hapa. Yuko wapi Abdalla? Oh, yule pale. Njoo. Ali sio yule. Ah, nifikiwe ni Abdalla bwana. Yuko wapi? Anakuja. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Andika kirahisi namna hiyo na unajibiwa kirahisi hivyo hivyo. Abdalla, ubarikiwe sana. Amen. Akasema leo twende wote.
Ndio.
Na uliandika naomba tuje naye ibadani.
Niliandika tuje nayo ibadani, maombi 12 niliandika.
Sasa mnataka niwaombee nini?
Matatizo ya macho.
Niombe?
Macho yangu, macho yangu.
Unataka Mungu akuponye. Alafu wewe unataka nini?
Naomba watoto mapacha wa kike wote.
Hamna watoto?
Ninao mmoja tu.
Mmoja tu. Mnataka mapacha? Mmekubaliana? Ni sawa?
Sawa.
Haya. Haleluya. Na wewe pokea popote ulipo in Jesus name. Naomba mafuta hayo. Anataka wa kike na wa kiume.
Wa kike wote.
Wote wa kike. Wa kiume mnaye? Haya. Fungua maisha yenu. Giza halitachezea maisha yako tena. Uchawi hautachezea tena maisha yako. Naachilia baraka za uzao na baraka za uchumi. Baraka za uzao na baraka za uchumi. Mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa watoto mapacha wa kike wote. Nenda mmefunguliwa. Amen. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na changamoto kwenye biashara zangu, nilivyoandika maombi ya vuka na chako, ni sasa hivi biashara zangu nazidiwa na wateja.
Ulikuwa unasumbuliwa biashara ilikuwa inafanya nini?
Nilikuwa nauza biashara vitenge, nilikuwa nakopesha wateja wakawa wananisumbua sana.
Sasa hivi?
Lakini sasa hivi hawanisumbui, wananilipa kila siku.
Umezidiwa na wateja?
Nimezidiwa na wateja.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimepona uvimbe jamani.
Ulikuwa na uvimbe wapi?
Hapa shingoni.
Uliandika?
Goita, niliandika maombi na nilienda kupima mwezi huu akaniambia sumu imeshuka. Lakini sumu imeshuka afu nikishika hapa sina uvimbe tena.
Hamna tena. Pigia Yesu makofi.
Hamna tena.
Ulikuwa na uvimbe gani? Ulikuwa na goita?
Goita.
Imeisha.
Imeisha kabisa.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucas Simon Lufungulo, natokea Tabora.
Njoo. Aha.
Mimi katika maombi 12, ombi la kwanza niliandika baba yangu apone mguu kwa sababu nipo hapa Apostle.
Yuko wapi huyu? Yuko wapi?
Tangu 89 baba yangu alikuwa anakagua miradi yake kwenye mashamba, akawa kama amechoma na kimwiba mguuni, mguu ukavimba jumla kabisa yani. Kwa hiyo tangu kabla sijazaliwa mimi nilikuwa nimemkuta nalo hilo tatizo la mguu kuvimba.
Alikuwa anakagua mashamba ya nani?
Na alikuwa anakagua miradi yake kwenye mashamba, akawa kama amechomwa na kimwiba.
Alikuwa miradi yake. Kwa hiyo ulimkuta na hilo tatizo.
Nilimkuta na hilo tatizo na kila nikimuulizia hanielezei vizuri.
Ulikuwaje, umevimba vipi?
Yaani ulikuwa umevimba mguu wa kulia umevimba kabisa mguu wote.
Sasa nini kimetokea baada ya kuandika?
Baada ya kuandika maombi 12, ombi la yani maombi katika maombi yote 12, maombi yote 11 niliandika apone mguu baba yangu. Apostle yote 11.
Yote 11.
Kiukweli Apostle, baba yangu jana nilivyokuja hapa na nilichukua kadi ile Jumatatu nikasema Apostle akinigusa tu baba yangu anapona.
Nini kimetokea?
Na kweli jana Apostle baada ya kunigusa tu nilipotoka hapa ibadani, baba yangu ananipigia simu ananiambia anatembea.
Anatembea sasa.
Anatembea Apostle.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi niliandika maombi 12 ila nimejibiwa moja na mdeni wangu huwa namdai hela ya siku nyingi kama milioni 10 hivi.
Ulikuwa unamdai hela nyingi.
Lakini majuzi nikaandika kwamba naomba nilipe hela yangu nipate ada ya kulipa mwanangu anaingia Kwa hiyo juzi akanitumia milioni 2.
Ukaandika akulipe hela zako, kulipa mtoto shule. Tena ameshatuma milioni 2.
Ameshanitumia milioni 2. Kwa hiyo na hizo zingine ana imani amesema atamaliza. Na hizo zingine anasema atanilipa tu.
Amesema atakulipa. Kila aliye na mali yako atakulipa kirahisi katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunitendea. Niliandika maombi 12, nimejibiwa 5.
Matano tayari.
Niliandika nipate kazi.
Katika maombi 12 matano tayari.
Ndiyo.
Umeandika upate kazi.
Niliandika nipate kazi, nikapata kazi.
Umepata kazi.
Nikaandika mwanangu apate chombo cha moto, apate kazi, akapata.
Aha.
Nikaandika nipone mapepo.
Aha.
Nashukuru Mungu nimepona. Nilikuwa na tumbo kubwa kama mjamzito. Pia nashukuru nimepona.
Lilikuwaje? Umepona?
Ndiyo.
Okay. Mama, umesema tumbo lilikuwaje? Njoo. Lilikuwaje?
Nilikuwa kama mjamzito.
Lilifika hapa.
Ndiyo, ilikuwa kubwa.
Ukaandika lipone. Lingine?
Niliandika mwanangu apate kazi, amepata kazi.
Amepata.
Ndiyo.
Na wewe?
Nimepata kazi.
Wewe na wewe umepata?
Na nilikuwa naumwa pia goti hili.
Uliandika upate kazi.
Ndiyo.
Alafu na nani?
Na mwanangu.
Na apate kazi.
Ndiyo.
Na amepata. Na wewe umepata.
Ndiyo. Ndiyo.
Na umepona.
Ndiyo.
Yaani ndani ya mwezi mmoja maombi mangapi? Na wewe Mungu akujibu double double katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kumponya mwanamke huyu na kumpa kazi na kumfanikisha yeye na uzao wake. Mighty name of Jesus. Mlikuwa mnafanya nini? Kila majini nayo yamekwisha. Umekwisha. Umekwisha. Na hautamrudia tena kwa jina la Yesu.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi naitwa Valerian Adam Mwaijibe tokea wilayani Kyela Mbeya. Nilifika hapa tarehe 1. Nilikuja na mtoto wangu na mimi. Maisha yangu toka mwaka 2005 nilikuwa na dampo la shetani, maovu yote alisimama juu yangu.
Tuambie kilichotendeka, uliandika nini?
Kilichojibiwa mwanangu Cleopatra nimekuja naye, alikuwa analala usingizi, anashindwa kwenda shule, sasa hivi hajambo, anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Nilikuwa toka mwezi wa 6 nina mimba inapotea inarudi. Siku ya kongamano ulipotuombea nikaenda hospitali Jumatatu, nilikuwa sina hata 100. Mungu akanijibu, nikaenda Magomeni nikapiga ultrasound, wakaniambia una uvimbe. Nikarudi mara ya pili nikapima, akaniambia sina uvimbe, sina kitu chochote.
Pigia Yesu makofi. Okay, tumalizie hiyo. Amen.
Namshukuru Mungu, niliandika maombi kwamba nilikuwa natoka damu tangu mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa hivi ilikuwa inatoka tu mfululizo.
Ilikuwa ikatiki.
Nikaenda hospitali wakasema kizazi kina shida, lakini jana baada ya kufika hapa mtumishi wa Mungu ulivyokuwa unaongoza maombi, nikashika tumbo, damu ikakata. Pia niliandika maombi tupate kiwanja na mume wangu, tumepata kwa njia rahisi.
Mmeshapata kiwanja.
Pia tuliandika mume wangu apate pikipiki, tulikuja wote, yule mtu akampigia simu kumwambia mume wangu wewe wahi, mimi niende kwenye upako, pikipiki tushapata.
Tayari mmeshapata pikipiki.
Pia niliandika nikifika hapa mtume akiita watu waje washuhudie maombi 12 nipate chance unichague wewe mwenyewe nije mbele, tayari nimeshajibiwa.
Ah, nyinyi watu. Haya, njoo njoo. Tumalizie na huyu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani mnaandika na hilo.
Nilikuwa na kansa miaka 12.
Wapi?
Nani mwilini. Nilipoenda mwezi wa 12, mwezi wa kwanza 2021 nikaandika maombi ya 12.
Ukaandika.
Nilipofika baada ya kuombewa nimepona.
Hakuna kansa tena.
Hakuna kansa tena.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukafanikiwe. Inua tena. Mkono wa adui hauna nafasi juu yako. Amen. Tuendelee.
Siwe kanisa.
Amen.
Kwa majina anaitwa Hadija, nimetokea Ifakara. Toka 2017 nilikuwa nasumbuliwa na kansa ya shingo ya kizazi.
Kansa ya shingo Aha.
Nimesumbuka sana, mwishoni nikaambiwa hutoweza tena kupata mtoto.
Walikwambia hivyo?
Mwezi wa 9 nikaja hapa nikachukua mafuta na maji. Baada ya kutumia mafuta ya maji kwa kweli nasema na ushuhuda mwingi sana, hata jana mingine niliongea. Jumatatu ya wiki hii ambayo iliisha jana, nikaenda kupima, nimeambiwa sina tena kansa.
Hauna saratani, haipo tena.
Haipo.
Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Sasa una mume?
Kwa hiyo ndo nikapanga safari kutoka mkoani nimekuja. Nina mume na nataka mapacha wawili wa kiume tupu, maana na wa kike tu.
Wa kike unaye? Nyosha mkono juu. Walikwambia hautazaa, sasa utazaa.
Ngaye. Maana mume wangu ndo amenitafutia nauli kwa haraka iwezekanavyo nije na Mwamposa, hata usipomuona utarudi mke wangu safari ukipata mapacha wa kiume.
Mume wako akwambia?
Ndio.
Anakuangalia saizi?
Hapana, nahisi umeme kwetu hatuna.
Umeme hamna.
Tunaangalia mtandaoni.
Sasa kwenye mtandao anaangalia saizi?
Sana, zaidi ya sana.
Saizi atakuwa anaangalia.
Yes.
Mwambie nakupenda mume wangu.
Nakupenda sana mume wangu.
Narudi na baraka ya watoto.
Narudi na baraka ya watoto uliowataka.
Baraka hiyo imeachiliwa juu yako, utakutana na mmeo na utazaa watoto mapacha. Kwa jina la Yesu. Mkono wa adui umeondolewa. Giza limeondolewa. In Jesus name. Amen. Mwinue, mwinue. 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 Ulikuwa unafanya nini?
Huyu jeuri sana huyu. Sasa hivi kila siku kwa Mwamposa anafanya.
Jeuri. Leo umekwisha. Out. Mwinue. Simama. Mwakani. Not mwakani. Mwakani ni mbali. Mwaka huu kabla mwezi 12 hujafika utazaa watoto mapacha uliowataka. Nenda. Pigia Yesu makofi. Wewe tuambie haraka, haraka, haraka.
Kwa majina naitwa Flora Emmanuel.
Aha.
Natokea Tanga, wilaya ya Kilindi.
Ndio.
Nimeugua tangu 2017.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na jicho. Mwaka jana ndo ikatokea uvimbe, nikatolewa biopsy kuituma Muhimbili. Baada ya kurudi nikaonekana na kansa ya jicho.
Kansa ya jicho.
Nikashauriwa kwenda Ocean Road ili
Jicho lipi? Lilikuwa na kansa. Ndio.
Kabla sijaanza matibabu nilifikia kwa mwanangu pale Kigamboni. Baada ya kufika akaniambia, mama mdogo, hebu ngoja kwanza nikupe maji ila mafuta sina, uyatumie, ila tutaenda Jumapili kwenye ibada. Baada ya kuja hapa nikakutana na kongamano la kula keki.
Ndio.
Nikawa nalia, nikakutana na mtumishi anahutubia neno, anasema acha kulia, anza kuamini.
Acha kulia,
Anza kuamini. Tangu hapo kilio kikaniisha, nikaamini kuwa nimepokea. Baada ya kwenda hospitali nikakutana na daktari, akaniandikia matibabu, akasema matibabu nitakayokuandikia utatumia baada ya siku 21. Baada ya hapo nitakuingiza kwenye mionzi, lakini jicho litakufa kwa ajili ya mionzi.
Jicho litakufa.
Akaniandikia yale matibabu nikayaanza.
Baada ya kumaliza yale matibabu ya awamu ya kwanza, nikarudi mara ya pili, nikahamishwa mapokezi huku, nikapelekwa mapokezi nyingine. Nikakutana na daktari mwingine, ananiambia umeanza kutibiwa lini? Nikamwambia nimeanza kutibiwa tarehe 2 mwezi wa 3. Kuangalia uvimbe wote umeisha, nilikuwa nimejaa mwili, uso mzima umejaa.
Uvimbe umeisha?
Uvimbe ulikuwa kwenye jicho na hapa kwenye hapa. Uvimbe ulikuwa umejaa hivi kama mpira. Baada ya wiki kutumia mionzi kemo ile wiki 2, uvimbe wote ukaisha, nikawa natumia maji na mafuta. Narudi awamu ya pili, daktari akaniambia nitakupeleka kwenye operation Muhimbili. Baadaye narudi awamu nyingine akaniambia sitokupeleka Muhimbili au nifanyaje? Daktari bingwa ananiuliza mimi nifanyaje? Uvimbe umeisha.
Aha.
Baada ya hapo tu daktari anatoka ananiambia ngoja nimuite daktari wa macho.
Aha.
Kuja daktari wa macho akasema tutalifanyaje ili jicho linakufa.
Ah.
Huku nikawa nimeandika maombi, nikamwambia Mungu usihitaji jicho langu life. Kupitia madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Ah.
Ninahitaji uponyaji kuanzia sasa.
Aha.
Nikakataa ile roho ya kwenda kufanyia operation Muhimbili kwa kuwa nilikuwa sina msaada. Baada ya kuandika yale maombi matano, nilivyorudi mtume ni mzima mpaka sasa hivi unavyoniona.
Jicho limepona?
Limepona, linaona kuliko lenzake.
Pigia Yesu makofi. Nani amekuponya?
Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya uponyaji na baraka in Jesus name. Amen. Tuendelee pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeugua HIV tangu 2009.
Toka 2009.
Ndio.
Aha.
Sasa hivi nimepima sina.
Umepima imekuwaje? Kwa nini umepima tu?
Baada ya maombi na kuja hapa mara kwa mara naandika nipone HIV.
Ulikuja kwenye maombi, uliandika kwamba upone, nini kimetokea?
Nimepona sina.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Umepima mara ngapi?
Nimepima mara mbili.
Hakuna tena.
Hakuna.
Piga Yesu makofi.
Na nilimwandika mwanangu, alikuwa anasumbuliwa na kifua.
Uliandika mwanao? Ndio.
Akienda kazini tu anaugua kifua. Nikamwandika na yeye akapona.
Piga Yesu makofi. Utukufu kwako Mungu uponyaye na kutenda miujiza. Na achilia baraka juu yako mwanamke, nenda ukastawi. Amen. Piga Yesu makofi. Haya, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eliza Kembo.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimepona HIV.
Umepona HIV. Imekutesa kwa muda gani?
Ndani ya miaka 3.
Miaka 3.
Niliandika maombi 12, pia nikaandika mwanangu afaulu form 4. Namshukuru Mungu.
Ukaandika maombi 12 upone HIV.
Pia mtoto wangu afaulu form 4. Nashukuru nimeenda kupima juzi kati.
Umejuaje umepona HIV? Juzi kati.
Siku ya Jumatano iliyopita nikaambiwa sina, sikuamini, nikaenda tena hospitali.
Ukuamini ukaenda sehemu nyingine.
Nikapima, nikaenda hadi Vikindu nikapima, nikaambiwa sina mara 4 zaidi.
Umepima mara 3.
Nikawa nataka uthibitisho, je ni kweli? Nikaambiwa sina HIV.
Hauna HIV.
Mwanangu pia amefaulu form 4. Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Uwe na amani. Unalia nini sasa? Ni furaha au kilio?
Nafurahi.
Unafurahi. Baba, asante kumponya mwanamke huyu na kuponya familia yake in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi. Ukija mbele za Mungu, ukija mbele za Mungu, HIV na malaria havina tofauti.
When you come before the Lord, HIV and malaria has no difference.
Vyote vinapona kwa jina la Yesu Kristo.
All of them will be healed in Jesus' name.
Kansa inaponywa kwa jina la Yesu Kristo.
Cancer will be healed in the name of Jesus Christ.
Na leo utafunguliwa kiuchumi katika jina la Yesu Kristo.
And today will be delivered financially in the name of Jesus Christ.
Inua mkono juu, sema nitapona kiroho, nitapona kiafya, nitapona kiuchumi.
Lift up your hand and say, I'll be healed spiritually. I'll be healed in health. I'll be healed in finances.
Kila eneo nitapona.
In every area, I'll be healed.
Saa mwingine ni HIV kama yule, lakini mwingine sio HIV.
Some it is HIV like but somebody else is not HIV.
Una ugonjwa wa kiuchumi
You are sick financially, or you have a sickness of debt.
au ugonjwa wa madeni. Leo pokea uponyaji popote ulipo in Jesus name.
Today, receive healing wherever you are in Jesus' name.
Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Zipora Joas.
Zipola Joas, tuambie.
Nimesumbuliwa na HIV kwa mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Ndio.
Ndio.
Ulivyokuja Mwanza nilikuja kwenye kongamano nikachukua maji na mafuta.
Mwanza. Aha.
Na nikawa natumia na ya nyumbani.
Ndio.
Nashukuru Mungu nimepona.
Hauna HIV tena.
Sina.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.